Lakini hapa kwenye vifungashio kuna jambo moja la muhimu sana tunatakiwa tukumbuke sisi walaji, na jambo hilo ni suala la plastiki ile ambayo tunasema kwa Kiswahili rahisi tunasema plastiki inayoisha au kizungu wanasema biodegradable.
Mm.
Yaani plastiki inayoisha maana yake ni kama hizi chupa za maji, lakini kuna plastiki zile ambazo ni food grade. Wanasema food grade kwa maana kwamba ina uwezo wa kutunza chakula au inahifadhi chakula kwa kurudia. Kwa sababu kwa mfano maziwa yanapowekwa kwenye dumu lile la lita 5, maana yake lile dumu ni la kutumia mara moja.
Mm. Okay.
Unanielewa eh? Ile chupa ya kuhifadhia maji sio chupa ya kwenda kuweka maziwa na kurudia rudia. Yaani kwa mfano ukuta chupa ile inafungasha maziwa, maana yake utumie mara moja, sio kwamba unaenda kutumia na kurudia na kurudia.
Eh.
Kwa sababu gani nasema hivi? Mfano ndoo inayotunza maji nyumbani, dumu au tuseme kopo lile la kuwekea maji lile, ukiangalia ndoo ile inakaa baada ya muda fulani inaisha. Je, ulishawahi kujiuliza ile ndoo inaisha inaenda wapi?
Ndoo hizi tunawekea maji inaisha.
Ndio zinaisha.
Zinaisha kivipi?
Zina muda wake wa kuishi. Kwa mfano niseme zina muda wake wa kuishi, lakini kadiri unavyoendelea kuitumia kuna mahali inafika.
Inazeeka, inapasuka, mkono unapachuka, wanaenda unaitupa, wanaenda kui recycle,
Anasema
Ndio hivyo, ndio hivyo Anthony.
au
anasema
Ndio, yani tunachosema hapa, tunajaribu kuelimisha hapa jamii ni kwamba mara nyingi vyombo vya plastiki ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuhifadhia au kubebea maziwa ni kwa ajili ya kutumia mara moja tu. Kama imefungashwa labda ni maziwa yamewekwa kwenye dumu au kwenye kopo, utumie mara moja, lakini sio la kurudia tena kuendelea kuweka.
hata ukiliosha
maana
Hata ukiliosha.
halifai.
sisi tu.
Kwanza ukiliosha, usalama wa kuliosha, kuosha dumu alafu likabaki salama 100% ni mdogo, kwa sababu kuna sehemu zile zenye kona kona huwezi kufikisha, huwezi kufanya usafi pale. Kwa hiyo mafuta, maziwa yana mafuta. Yale mafuta mafuta yanayobaki kwenye lile kuta za dumu hauwezi kuyaondoa kwa 100%. Sasa maana yake ni nini? Yanaweza kazalisha bakteria ambao wanaweza kukuletea wewe binadamu madhara.